Yes, ikiwa ni asubuhi kabisa, asubuhi ya tarehe 13 Februari 2019, tumepokea taarifa ambazo sio nzuri za kusikitisha kufuatia kifo cha msanii wa Bongo Hip Hop Godzillah. Yes, na rapa maarufu nchini Godzillah amefariki dunia ghafla usiku wa kuamkia leo Jumatano Februari 13, 2019 akiwa nyumbani kwao maeneo ya Salasala, Dar es Salaam. Mwili umepelekwa kuhifadhiwa katika hospitali ya Lugalo Mwenge. Hizi ni habari ambazo zimetufikia asubuhi ambazo sio habari nzuri kabisa kwa wale wasanii wa mziki wa Bongo, watu wa karibu wa msanii Godzillah na Watanzania wote kwa ujumla. Habari hizi zimeanza kusambaa kwenye ukurasa wa Bongo 5 ambapo Bongo 5 waliposti saa 1 kamili wakaandika msanii wa muziki wa hip hop Tanzania Godzillah amefariki dunia alfajiri ya leo. Lakini tuliingia kwenye akaunti ya Godzillah ambapo jana masaa 17 leo yaliyopita aliposti kwa Kiingereza akaandika back to work been sick shit, yani ikimaanisha kwamba amerudi kazini baada ya kuumwa. Akarudi tena akaposti mbona home, mbona ham home da, yani zote zinaonyesha kwamba mshikaji alikuwa bado hayupo sawa kabisa. Na habari hizi zimedhihirishwa kuwa ni kweli baada ya mfanyakazi wa Clouds FM Hamis Mandi bdozen kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika tanzia, rapa maarufu nchini Godzillah amefariki dunia ghafla usiku wa kuamkia leo Jumatano Februari 13, na ikisemekana kwamba kilichomuua ni kuugua. Pamoja tuungane, tushikane mikono na tumuombee Godzillah apumzike mahali pema peponi. Mziki wa Bongo utakukumbuka, Salasala itakukumbuka, ila zaidi mashabiki watakukumbuka, na bila kuisahau familia yako. Pumzika kwa amani, King of Salasala.
I want to put in legacy, like even if unasema I quit rap, like thank you guys. I played my part and I'm gone.
Oh yeah. Usha kufikiria kwamba kuja kuquit, kuacha muziki, umesema kuquit rap?
Just like that. Yeah, umri unaenda, you can't do this forever, you know what I mean? Like sometimes you need to invest in other stuff like
Oh yeah.
familia, watoto.
Yeah.
Inawezekana mwanangu akikuwa anajua kurap na mrekodi mwenyewe. Naambia sikiliza, huwezi kuimba, rudia zangu. So I just do legacy, man.
Oh yeah.
I be like, yeah, you know.